Sasa baada ya maneno hayo, tunamkaribisha sasa mkurugenzi wa CCPmedicine aweze kutoa salamu mbalimbali kwa wadau. Makofi kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Afya Hamisi Kigwangalla, mbunge, wageni wetu wote waalikwa, wazazi, walezi na watoto wetu. Athari za magonjwa yasiyoambukiza, yaani kisukari, shinikizo la damu, pumu au athma, saratani, imekuwa ni chanzo kikubwa cha maumivu ya kimwili, kiakili, kiroho kwa familia nyingi za Watanzania. Kupoteza kiungo, mfano mguu, macho, wakati ambapo bado unayahitaji, yaweza kuleta mateso makubwa ambayo yanaweza yasivumilike na mtu yoyote ambaye amekaa hapa. Lakini pia kupoteza rafiki, ndugu, mke, mume kwa ghafla inaweza kuwa kidonda kikubwa ambacho kinaweza kisipone au kuvumilika kwa mtu yoyote aliyeko hapa. Familia zipo nyingi ambazo zimeporomoka kiuchumi kwa sababu ya moja ya magonjwa sugu ambayo tumeyataja. Tunayo sababu ya kuyaongelea haya magonjwa sugu, lakini kuweka mikakati thabiti ili sote tuepukane na maumivu mfano ambayo nimeyasema. Kwa nini basi siku ya leo tuko hapa? Leo ni siku ya 4 tangu tuweke kambi hii ya upimaji ya afya yenye dhamira ya kuwakinga watoto wetu na vijana dhidi ya magonjwa sugu. Lakini lengo letu kubwa ni kujenga jamii yenye afya kwa taifa la baadaye. Watoto wasio na magonjwa katika taifa la baadaye ni rasilimali kubwa na ni hazina kwa taifa letu. Katika kipindi chote tumekuwa tukitoa elimu, tumefanya vipimo na tumetoa tiba dhidi ya magonjwa ya kisukari, selimundu ambayo ndio sickle cell, magonjwa ya kifua na moyo, lakini pia tumetoa huduma ya uchunguzi wa afya ya akili, magonjwa ya meno na kinywa, lakini pia tumechunguza magonjwa ya macho, tumechunguza magonjwa ya utapiamlo, afya ya masikio na koo. Mpaka kufikia siku ya leo tumeweza kuwachunguza watoto takriban 1500. Wamekwisha fanyiwa uchunguzi, tiba, na wale ambao wanahitaji kupatiwa rufaa wamepewa kutokana na taratibu za rufaa. Mpaka leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao watoto zaidi ya 500 ambao tayari wamekwisha jisajili lakini bado hawajaweza kuonana na wataalamu. Lakini pia tangu tulipofika takribani ya watoto 1000 wamefika hapa ila wameondoka na tumeshindwa kuwaona kwa sababu ya ufinyu au kutoshindwa kuwahudumia wote kutokana na muda. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mambo ambayo yametushangaza hata sisi watoaji wa huduma ambayo naomba nikushirikishe kwa kifupi kidogo. Katika kuwachunguza watoto wetu tumegundua kwamba kuna watoto ambao wanaumwa kisukari, lakini watoto wenyewe hawafahamu, lakini na wazazi wao hawafahamu. Ni jambo la kusikitisha. Lakini pia tumegundua kuna watoto, unakuta mtoto ana umri wa miaka 7 lakini hawezi kuongea, lakini kumbe ana udhaifu wa afya ya akili ila wazazi wake hawafahamu. Tumegundua pia kuna mtoto mfano yuko darasa la 7 hawezi kusoma, lakini kumbe shida inayomkabili ana nta kwenye masikio, kwa hiyo hasikii. Kwa hiyo ina maana anapoingia darasani hawezi kumsikia mwalimu, lakini anaendelea na shule, wazazi hawafahamu, walimu hawafahamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumegundua kuna watoto ambao tangu wazaliwe, kwa mfano una mtoto ana miaka 4, lakini tangu azaliwe huwa anatoa matongotongo kila siku yamejaa usoni. Lakini ukimuuliza mama na mzazi, anasema kwamba anafikiri ndio macho yanavyosafishika, lakini kumbe yule mtoto ana maambukizi au infection tangu azaliwe mpaka amefika miaka 4. Kwa hiyo macho yake yamekwishaharibika. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumegundua kwamba kuna watoto wenye maradhi ya moyo, yaani kwa lugha ya kigeni wana maradhi kwenye mfumo wa damu unaozunguka kwenye moyo, Takribani watoto 30 ambao bado hawajagundulika kwamba wana yale matatizo, wanaendelea kutibiwa kama homa ya mapafu. Kwa hiyo tumewagundua na tumewasaidia kuwapa referral kwenda katika hospitali husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu wote ambao wameshiriki katika zoezi hili, na maanisha madaktari, manesi, washauri wa afya ya kijamii, wafanyakazi, wamefanya kazi hii kwa njia ya kujitolea. Na jinsi ambavyo tuliweza kuwapata wahudumu hawa, tulitangaza kwenye vyombo vya habari, lakini pia tulifungua mtandao, yani website, na tukatangaza wahudumu wote wa afya wenye nia au wenye hamu ya kuwasaidia Watanzania wenzao waweze kujiandikisha katika ule mfumo, halafu tuweze kuwakaribisha. Tulipata takribani ya wahudumu 100 ambao walionyesha nia, na katika wahudumu wale 100 takribani wahudumu 50 walifika kwenye eneo la tukio na kutoa huduma. Tulishangazwa pia, tulipata maombi kutoka mikoani Kagera, Kigoma, Singida, Mbeya pamoja na Dodoma. Ninaomba wale wahudumu ambao walifika 50 ambao wametoa huduma ndio wamekaa hapa mbele wanyoshe mkono na ikiwezekana wasimame, tafadhali simame. Naomba wananchi wote tuwapigie makofi na tuwapongeze kwa sababu wamefanya kazi kwa kujitolea. Naomba mkae. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumbe watoto na vijana wanaathirika na magonjwa sugu. Nikupatie takwimu kidogo kwamba Tanzania ni nchi ya 4 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa selimundo, yani sickle cell. Na wengi wa watoto hawa huwa hawagunduliki kwamba wana ugonjwa. Tafiti zinaonyesha kwamba kati ya watoto 10 ambao wana ugonjwa wa sickle cell, kati yao watoto 5 hadi 9 hufariki kabla ya kufikisha miaka 5. Ugonjwa wa sickle cell huchangia kwa 6% ya vifo vyote vya watoto vinavyotokea chini ya miaka 5 katika nchi za Afrika. Nchini kwetu takribani watoto 1000 wanaozaliwa, watoto 6 wana ugonjwa wa sickle cell. Watoto hawa wapo vijijini, wanahitaji kugundulika. Mtoto ambaye ana sickle cell katika kutibiwa, kwa mfano akipata malaria, anatibiwa tofauti na mtoto mwingine. Anahitaji daktari ajue huyu mtoto ana sickle cell ili ampe huduma tofauti. Tofauti na hapo mtoto huyu hufariki. Lakini vivyo hivyo mtoto huyu akiwa na pneumonia, akicheleweshwa atafariki ukilinganisha na mtoto mwingine asiyo na sickle cell. Ipo haja sasa ya kuanzisha vituo vya kuwagundua hawa watoto katika levo ya kifamilia au levo ya kijamii ili kuweza kuepusha vifo vinavyosababishwa na sickle cell. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo watoto wanaoumwa ugonjwa wa kisukari. Yaani tangu mtoto anapozaliwa anakuwa tayari ana kisukari. Kwa hiyo mtoto huyu huhitaji kuchomwa sindano au dawa inayoitwa insulin katika maisha yake yote. Kwa wastani mtoto anahitaji chupa 2 za insulin kwa muda wa mwezi mmoja ili aweze kuishi. Na kwa wastani thamani ya chupa moja ni shilingi 25,000. Kwa hiyo ina maana kwa mwezi huyu mtoto anahitaji wastani wa shilingi 50,000 hadi 60,000 ili aweze kupata ile insulin aweze kuishi kwa ule mwezi. Kwa hiyo unaweza ukakadiria kwa kiwango cha maisha yake yote anahitaji kiasi gani. Tofauti na hapo, mtoto huyu atapoteza maisha pale pale atakapokosa ile dawa. Wengi wa watoto hawa wana kipato cha chini, wapo kijijini ambapo upatikanaji wa insulini ni mgumu sana, lakini pia kuna uhaba wa wataalamu wa kuweza kuwatibu au kuwasaidia. Sukari ya mtoto huyu ambaye amezaliwa na kisukari inaweza kupanda wakati wowote ule, mtoto huyu akiwa msikitini, akiwa kanisani, akiwa ndani ya daladala, lakini pia anaweza akiwa katika shule au akiwa katika shughuli nyingine. Ndiyo maana tunasema kumtunza na kumlea huyu mtoto si kazi ya mzazi wake au mlezi wake, bali ni kazi ya kila mmoja aliyeshiriki hapa, na ndiyo maana tunayasema haya. Kutokana na takwimu za Chama cha Magonjwa ya Kisukari hapa Tanzania, tunao takribani ya watoto 3,000 ambao tayari wameshagunduliwa tangu walipokuwa wanazaliwa wana ugonjwa wa kisukari. Chama hichi kimetusaidia sana kuwapatia hao watoto 3,000 dawa ya insulin. Kwa hiyo mpaka leo ninapoongea, baadhi ya watoto hawa wako chuo kikuu wanasoma na wengine wamejumuika hapa leo. Hili ni jambo la kipekee, lakini napenda niseme hii ni sehemu ndogo sana ya watoto ambao wanapata hii huduma. Naomba tuwapigie makofi Chama cha Kisukari Tanzania. Nafikiri mpaka hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni wote, wazazi na walezi wote tumeshaamini sasa kwamba kumbe watoto na vijana wanaathirika na magonjwa sugu. Hivyo kuishi kwa maumivu au watoto hawa huishi na maumivu, matumaini yao na faraja yao yapo kwetu sisi wazazi, walezi, viongozi na watu wote wenye dhamana ya serikali. Lengo kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, la kuanzishwa kwa kituo cha kinga dhidi ya magonjwa sugu, yani Community Center for Preventive Medicine au CCP Medicine, ni kuisogeza jamii karibu ili iweze kushiriki katika kujikinga na magonjwa sugu. Ndio maana siku ya leo unaona kuna wazazi, walezi, viongozi wa dini, lakini na viongozi wa serikali. Hii ndiyo dhima ya kuanzishwa kwa kituo hichi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kambi hii ni njia mojawapo ya kuishirikisha jamii kama tulivyoeleza kwenye dhima. Kuendeshwa kwa kambi hizi za upimaji afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo la gharama sana, na watu wengi hawawezi kufanya kwa sababu ni gharama. Lakini naomba niseme takribani miaka 4 iliyopita, kila mwaka tumekuwa tukifanya kambi kama hii ambayo tumekuwa tukichunguza magonjwa sugu, lakini tumekuwa tukifanya kwa msaada wa wananchi. Mezani kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kuna ripoti ambayo inaonyesha jambo ambalo tulifanya mwaka jana kama hili hili, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuja hapa Kinyerezi kuungana na sisi kama ishara ya kusapoti jitihada za kinga dhidi ya magonjwa sugu. Lakini kuna jambo moja ambalo ni lazima niliseme kuhusiana na kambi hii. Wana Kinyerezi, wazazi ni watu wa tofauti sana, ambao kwenye kambi hizi wamekuwa wakichangia fedha kama vile tunavyochangia harusi. Wengine wametoa shilingi 50,000, wengine wametoa 200,000, wengine wametoa 500,000. Wametoa ili hii huduma iweze kufanyika. Ukiangalia ripoti ya mwaka jana utaona tumetaja majina pale ya watu ambao wamechangia. Lakini hata siku ya leo kwenye huduma hii zipo familia ambazo zimechangia ambao ni wakazi wa Kinyerezi wako hapa. Nilikuwa naomba kama upo hapa nyosha mkono, umechangia huduma hii ya leo. Nyosha mkono na tuwapigie makofi. Kuna swali moja ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi naomba wote tujiulize. Je, swali au kazi ya kinga dhidi ya magonjwa sugu ni kazi ya nani? Naomba nilijibu. Kazi hii si ya serikali peke yake, bali ni kazi ya mtu mmoja mmoja, familia, taasisi kwa kushirikiana na serikali. Mgeni rasmi, tulipozunguka kwenye mabanda, ulichokiona pale ni tafsiri ya afya au ni tafsiri ya policy ambayo inasisitiza katika kupambana na ongezeko la magonjwa sugu kwamba huduma hii itolewe katika mfumo wa ushirikiano kati ya taasisi za umma na zile za binafsi, yaani maana yake ni public private partnership. Lakini kwa mfumo huu ambao tumeutumia hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa furaha kabisa napenda niseme tutauita ni P, yani kule wa private public partnership ni PPP, lakini huu mfumo tuliotumia naomba tuuite PPFP, yani maana yake ni public private and family partnership. Hii tunaamini ndio njia ya kinga dhidi ya magonjwa sugu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina neno moja kwako ambalo naomba niliseme. Tangu kuanza kwa taifa hili Hakuna historia inayoonyesha kuwepo kwa kiongozi aliyeshika wadhifa wako wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza afya kinga kwa jamii. Wewe binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mfano wa kuigwa katika hili, lakini umeweza kushawishi watumishi wote, wananchi wote kuona umuhimu wa mazoezi, na sasa tunafahamu kila Jumamosi ya pili ya mwezi hutumika kama Jumamosi ya mazoezi na watu wote hutumia hii siku kujumuika na viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie kama hujui, wakuu wote wa idara huko mawilayani, ukitaka siku hizi kufanya jambo lako ukalipeleka Jumamosi ya pili, ujue halitafanikiwa. Utakachosikia wanasema, iko Jumamosi ya makamu. Kwa hiyo unakuta haieleweki. Kwa hiyo ile inajulikana kama Jumamosi ya makamu, lakini ni ishara ya kwamba tumelipokea. Ninaomba kipekee wana Kinyerezi, wazazi, tumpigie makofi wakina mama, vigelegele, mheshimiwa mgeni wetu. Lakini mwishoni, mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya CCPmedicine kwa kushirikiana na manispaa ya Ilala tutakukabidhi zawadi ambayo ni ishara ya kuonyesha kwamba tunathamini mchango wako kwenye swala zima la kinga dhidi ya magonjwa sugu. Tunapoelekea kuishia kwenye maongezi yangu, naomba niseme kuwepo kwa tamasha hili sio mwisho wa jitihada za kinga dhidi ya magonjwa sugu. Kuna mambo matatu makubwa ambayo tunatamani yaishi tutakapomaliza kambi hii siku ya leo. Jambo la kwanza ni jambo la kujitolea kwa wahudumu wa afya, yaani tunasema ni volunteerism, kwa sababu kuna kitu kimeonekana kwa wahudumu waliotoa huduma hapa, wamejitolea. Tunaomba tudumishe na kukuza nia ya kujitolea ambayo tayari imeonekana. Tufanye hivi si kwenye matukio kama haya na si kwenye ofisi zetu, lakini tufanye hivi tunapokuwa kwenye makusanyiko, kwenye maharusi, tunapokuwa misikitini, makanisani. Chukua jukumu la kuongea na kufanya kitu fulani kinachohusiana na tasnia ya afya. Usisubiri ualikwe, usisubiri ulipwe. Hiyo ndiyo dhamira halisi tuliyoionyesha na ndiyo njia sahihi ya kinga dhidi ya magonjwa sugu. Tunaomba mwisho wa zoezi letu, mgeni rasmi, wale wahudumu wa afya ambao walijitolea, tunaomba kwa niaba yetu wote utawapa neno la shukrani kwa njia ya certificate, ili ile nia na dhima iendelee na isiishie hapa Ilala, isambae kwenye wilaya nyingine, lakini iende katika mikoa yote ya Tanzania na Zanzibar. Jambo la pili, mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo tunapenda liendelee kuishi ni kitu ambacho tunaita ni network. Kuna watoto ambao tumegundua wana matatizo ya akili, kwa wana matatizo ya kuhusiana na mazingira. Kupitia michezo mbalimbali na wataalamu tuliowapata wa kisaikolojia tumeweza kuwagundua watoto, lakini tumewasaidia watoto kutengeneza urafiki. Kwa hiyo tumeangalia vigezo mbalimbali ambavyo tumeweza kuwaunganisha, kwamba tumeangalia watoto ambao wana dalili za kutoka kwenye familia za chini na wale wanaotoka familia za kati na familia za juu. Kwa hiyo tumewatengenezea urafiki ambao una misingi ya kiafya. Tunaamini mtoto yeyote anapopata rafiki nje ya familia yake mwenye mawazo chanya, mtoto yule hufungua fursa ya mafanikio kwa watoto wote wawili kimasomo, kitabia na kiafya. Mfano, mtoto mwenye wazazi wenye kipato cha juu si rahisi kabisa kufahamu kuwa ana ziada mpaka pale atakapomwona mtoto mwingine kama yeye ambaye hana kiatu cha kuendea shule. Lakini pia mtoto mwenye wazazi wa kipato cha chini sasa anapata fursa ya kufahamu sehemu ambayo anaweza kufikisha mahitaji yake ya kiafya, kimasomo nje ya familia yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu pia yupo mtoto ambaye tangu darasa la kwanza huwa ananunuliwa vitabu vipya vya shule akienda la pili, lakini anapomaliza shule vile vitabu huvitupa au hajui vimeenda wapi. Lakini pia yupo mtoto ambaye tangu aanze darasa la kwanza hajawahi kabisa kununuliwa vitabu wala hajui kitabu ni nini. Kwa hiyo watoto hawa tumewaunganisha, lakini tumewajengea ujasiri wa kusaidiana. Atakapomaliza kutumia kile kitabu Ampe mtoto yule mwingine kile kitabu, kitamsaidia ili aweze kumaliza masomo yake kwa mafanikio. Huo ndio msingi wa lile jambo la pili la kushirikiana. Lakini tunaamini kabisa mtoto huyu baada ya kufikiri kuwa amemaliza darasa la saba na kufikiri kwamba akimaliza la saba basi yeye ni kuolewa au kuwa machinga au kusukuma mikokoteni. Sasa tunaamini mtoto huyu amepata rafiki mpya ambaye atamletea idea mpya ya kuwa kwamba kumbe kuna kuendelea na masomo, kuna chuo kipya au kuna kazi au atamfungulia fursa. Kwa hiyo tunaamini kabisa mahusiano haya yataendelea kukua. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kuwa mtoto huyu ipo siku ambaye ametoka kwenye familia ya chini, yuko form 2 labda, atashindwa kupata school fees au hela ya kulipia mtihani kutoka kwa baba yake, mama, mjomba au shangazi. Sasa tunaamini kwamba amepata fursa kwa wazazi wapya ambao wanapitia huu muungano ambao tumeufanya kupitia kambi hii. Ni nini tunakiangalia? Tunaamini katika miaka 10 au 20 ijayo yupo mtoto au watoto ambao watasema hakika nisingekuwa rubani au nisingekuwa injinia kama nisingehudhuria kambi ya mtoto wa Afrika iliyofanyika Kinyerezi siku ya tarehe 16. Watoto hawa, viongozi wa dini, naomba wote pia na serikali tushirikiane ili tuendeleze huu mtandao na watoto wengine waweze kujiunga wakiwa na hamasa ya kuwa na maisha bora. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo tunatamani liishi ni mazoezi. Kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, mazoezi ni afya. Watoto wetu na vijana wanatakiwa kupatiwa fursa ya kufanya mazoezi, michezo, kwani zipo faida za kiafya katika maisha ya utu uzima endapo mtoto ataanza mapema kufanya tabia za mazoezi. Mazoezi yatamwepusha mtoto huyu na tabia hatarishi kama ulevi, uvutaji sigara, mimba za utotoni, kushindwa kutimiza malengo ya kimasomo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba basi kama ikikupendeza, basi pamoja watu wazima wana Jumamosi ya pili ya mwezi, basi ikiwezekana siku za mbeleni pia tuwe na siku maalum ya watoto ya mazoezi, na tunaomba ikiwezekana izinduliwe Ilala Kinyerezi. Ninaelekea mwisho, naomba kumalizia kwa kusema mama, siku zote mtoto asipoomba kitu, kwa sisi wa Tanzania tunasema hana adabu. Naomba mniruhusu niseme, wana Kinyerezi, mnaniruhusu? Mambo haya yote mazuri ambayo tumeyasema, nasema kwamba yanaweza baada ya miaka 5 tusiyaone kama tusipoyajengea msingi imara. Tunahitaji kujenga hospitali yenye dhima ya kutoa afya ya kinga kwa vijana na watoto. Hapo patakuwa nyumbani kwa watoto hawa tulioanza kuwajengea misingi ya afya kinga. Tunaamini siku moja watarudi na kusema, hapa ndipo chanzo cha mafanikio ya taaluma yangu, chanzo cha mafanikio ya afya yangu. Tunaomba hospitali hii ndio itakuwa chemchemu ya kuzalisha vijana wenye mawazo chanya ya kiafya na kuwa na malengo ambayo ni chanya kwa maisha ya baadaye. Tunaamini kupitia kituo hichi hatutakuwa na magonjwa sugu manispaa ya Ilala na Tanzania nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, nia ya kujenga hospitali hii ipo moyoni, tunayo. Taaluma ya kuendesha hospitali hii tunayo. Jamii ya kuisimamia hospitali hii ipo na tayari imeshaonyesha Wanailala, wana Kinyerezi. Uhitaji wa hospitali hii upo kwa sababu magonjwa ni makubwa. Kwetu tuna ombi moja tu mama, tunaomba baraka zako, lakini kipekee tunaomba sehemu ya kujenga msingi wa hospitali hii iwe na wewe uwe sehemu ya kujenga hospitali hii ili dhima hii ifanikiwe. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tunaomba basi serikali iweze kushirikiana na sisi kwa dhati kupitia wataalamu wake husika, ili watoto wetu na vijana waone faida ya taaluma na rasilimali tulizonazo. Lakini siku moja watoto wetu na vijana Wasiseme kwamba tena tuna maumivu dhidi ya magonjwa sugu, lakini pia wakirudi waseme kwamba hapa ndipo ambapo tulipoanzia. Ninaamini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakani siku kama hii, wakati tunasherehekea sherehe ya mtoto wa Afrika, tutakuwa tuna nguvu na ujasiri wa kuweka jiwe la msingi la hospitali hii, na tunaomba iwe Kinyerezi, na tunaomba kuanzia leo wewe ndio uwe mgeni rasmi kama utakubali, na tushirikiane na Wanailala, mkuu wa wilaya najua na mkurugenzi, tutashirikiana ili tuweze kufanikisha hilo, lakini ni kwa manufaa ya watoto wetu na taifa letu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wazazi wote, walezi, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wote kwa kushiriki, kwa sababu tunaonyesha tunamjali na kumpenda mtoto. Basi naomba mkuu wa wilaya, wajumbe wa bodi, tushirikiane kuikabidhi zawadi kwa mheshimiwa mgeni rasmi, na ndio itakuwa mwisho wa maongezi.
Mipango iliyopo na mambo ambayo ameyafanya, utakubali kabisa wamefanya mambo makubwa, na hiyo ndio zawadi ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameipokea kutoka kwa mkurugenzi wa CCP, naye kuweza kumkabidhi pale Mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi kwa mgeni rasmi, makofi mengi, makofi mengi sana kwa kuweza kupokea zawadi kutoka CCPmedicine. Oe!
Huyu kweli ni dokta huyu. Ukifanya fujo hutaki kufungua kinywa chako, anang'oa kwa mkono wake mwenyewe. Asante sana kutoka kwenye Dental Association. Tunawashukuru wengine wote. Mama makamu wa rais anawapenda.